Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wamenituma niongee kidogo changamoto ya mgao wa umeme. Jambo hili liko wazi, sio la kuficha, lakini kwa mkoa wetu wa Songwe limezidi. Sijajua kama na Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, lakini kwa kweli Mama Mjema, kwenye huu mkoa wako ulezi huu, naomba ukatusemee pale TANESCO makao makuu, wapunguze kidogo Songwe, watuongezee. Ukienda kule kwangu kwenye makarasha kule, yani kwa kweli viwanda vimesimama, uzalishaji hamna, dhahabu hamna. Ukienda viwanda vya kahawa huku, ukienda Ileje kule wanakolima kilimo sana kule kwa Mheshimiwa Kasengenye, mambo hayaendi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwenye swala la umeme kidogo tupate fair katika mikoa yote.
Kusimamia serikali yetu. Sisi tunatakiwa tuhakikishe tunajihusisha katika miradi, ziara zote, tukajue serikali yetu imeleta nini. Sasa gani tumesema serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanajua kila kitu kilichopo kwenye mkoa? Wangapi? Wangapi wanajua kila kitu kilichopo kwenye wilaya? Miradi yetu najua. Sasa nyinyi ndio Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ndio mmewapa dhamana wengine wawasimamie nyie. Sasa mmempa dhamana huyu asimamie miradi ambayo tumeisema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaenda kukagua kama imetekelezwa. Sasa usipojua inakuwaje? Sio fanyeni mikutano ya hadhara, fanyeni vikao, nendeni kwa wananchi, waelezeni kwenye mikutano, tuna miradi huu katika mtaa, tuna mradi huu katika kata, tuna mradi huu umetekelezwa, umeleta fedha kiasi hiki. Kwa nini unaona umechelewa? Ni kwa sababu 1, 2, 3. Lakini by mwaka kesho au miezi mitatu ijayo mradi huu utamalizika. Wewe ulifahamu na mwananchi wako kule kwenye mtaa, kwenye kijiji alifahamu. CCM oye! CCM oye! Wakijua tutamaliza, no manunguniko. Umeme. Amekuja yule meneja wa TANESCO. Amekuja wakilishi wake, okay, nitawaiteni. Nitawaita ili waseme kwa nini hatuna umeme.
Wananchi wengi wa mkoa wa Songwe wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba kwa nini wilaya ya Tunduma inakuwa inakatika sana umeme? Kwa nini wilaya ya Songwe umeme unakuwa unakatika sana? Sasa sababu ziko hivi. Unajua, tunapozima umeme, na sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu, mitambo yetu ya kuzalisha umeme kidogo inafanyiwa matengenezo, na pia mvua hatuna. Sisi umeme wetu mwingi tunategemea umeme wa maji. Kwa hiyo ili kuweza kuinusuru ile mitambo, tunatakiwa tuwe tunazima umeme maeneo yale ambayo yanatumia megawati nyingi za umeme, yanatumia kiwango kikubwa cha umeme. Mfano wilaya ya Momba wanatumia takriban megawati 5, 4.5 mpaka 5. Lakini wilaya ya Songwe pia wanatumia megawati 6, saa zingine mpaka 7, kwa sababu kunakuwa wilaya ya Songwe ina viwanda vingi na vile viwanda tunatumia umeme mwingi. Kwa hiyo ili kuweza kuinusuru grid yetu isiweze kupata hitilafu zaidi, tunalazimika kuzima umeme maeneo yanayotumia umeme mwingi. Lakini kwetu hapa mjini umeme wetu tunaotumia tunatumia kiwango kidogo, megawati ndogo, kwa sababu hatuna viwanda vingi. Umeme wetu hapa mjini almost ni kuwasha tatu na matumizi mengine ya kawaida. Hatuna matumizi makubwa kama wilaya ya Momba na Songwe Mkwajuni. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe tu radhi, niwaombe uvumilivu wenu. Tuko kwenye kipindi cha mpito na imani ipo siku tutakaa sawa. Na mama yetu Mama Samia Suluhu ametupa miezi 6, na sisi tuna imani baada ya hiyo miezi 6 nadhani tutakuwa tuko sawa. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia mvua ziweze kunyesha kwa wingi ili sisi tuweze kupata umeme wake. Kwa kweli, kiukweli, kiuhalisia, endelea kuboresha mitambo mingine na kuifanyia matengenezo. Asanteni.